Ntibazonkiza anaweka ndani ya Mayele. Fiston Kalala Mayele, bila shaka moyoni mwake pale anaongea kikwao. Kama ni Kiswahili angesema hapa leo hawatoki, lakini kaenda kutetema. Ningelikuwa natangaza Kikongo ningesema lelo tokobe tabango, yani leo hawachomoki hapa, lakini ndo.
Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Raundi ya 16 Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League iliendelea kwa siku ya jana. Mchezo uliokutanisha Yanga dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo huo uliomalizika kwa klabu ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Mabao mawili kwa Fiston Mayele, bao moja kwa Saido yalitosha kuendelea kuwaweka sehemu salama upande wa msimamo. Sasa baada ya ushindi huo, Haji Manara, msemaji ndani ya klabu ya Yanga, ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na ushindi huo. Kabla ya mchezo huo, Haji Manara aliposti kikosi cha Yanga ambacho golini alikuwa Djigui Diarra, Juma Shaban 2, Farid Maliki Musa 3, 4 Yannick Bangala, 5 Bakar Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho, 7 Dennis Nkane, 8 Sure Boy, 9 Fiston Mayele, 10 Saido Ntibazonkiza, 11 Ambundo. Wachezaji wa akiba Msheri, Pogo Difrey, Yasini Mustafa, Baka Kaseke, Balama, Zawadi Mauya, Yusuf Athumani pamoja na Heritier Makambo. Huku akija na maneno haya, kila laheri kwetu, inshallah tutashinda. Na kweli baadaye mambo yakawa ni mazuri. Haji Manara baada ya ushindi huo ameweza kuposti na kuandika, Alhamdulillah, pointi 3 safi na magoli 3 ya maana kabisa. Mnachokikariri kindezi mkistuka kucha kucha. Hii ndiyo Yanga ya GSM, hii ndiyo Yanga ya GSM. Hayo ni maneno ya Haji Manara akiwa anazungumza juu ya ushindi huo wa Yanga. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa Yanga. Yanga wanaendelea kujiweka maeneo mazuri ya kuweza kunyakua ubingwa wa msimu huu. Huenda tukasema kwamba safari ya mwaka huu ikawa ya Yanga upande wa ubingwa. Unadhani unaiona wapi Yanga? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.